Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, wa ciana.
Wakenya wote ni UDA, tumeamua ni Ruto na UDA, ni William Ruto na UDA, ni Ruto na UDA.
Leta, leta, leta. Ĩndĩ atĩ matukũ mũthainĩ mega, nĩyo metagĩra mũno mũthamaki. Ibondikani yakwa ũrĩa mũceke, wagũikirie nja twĩcine kindaci-inĩ. Na kweli wendo kũraihu, rĩu nĩwe wa ciana ciakwa. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa. Mũthuri wakwa. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire, ngĩũka mĩtuno ndĩ biacara ciakwa. Ndokaga kũmiti Mwai wa Mandela, ndĩkĩwĩ maitho marendana. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, nyina wa ciana ciakwa. Maina wa Sijata. Shama, shama, shama.
Aya, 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 aya. Wangwana wa Rongai hamjambo, Rongai hamjambo, Nakuru hamjambo, Nakuru hamjambo, Nakuru Muriga, Nakuru Mgei, Nakuru Mata. Bwana Yesu asifiwe. Simunionyeshe kwa mkono tusalimie wani watu wa Nakuru. Ala, mi naona mko chonjo mbaya sana. Muko tayari? Watu wa Nakuru, tumefika hapa nyumbani Rongai siku ya leo, na tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Na nyinyi watu wa Nakuru, mnajua safari ya kuunganisha Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja na Rais Uhuru Kenyatta hapa na hapa Nakuru, tukaunganisha Kenya na tukasema hakutakuwa tena na siasa ya chuki, hakutakuwa tena na siasa ya ukabila, na hatutatengana tena kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Nataka niwaombe watu wa mabango, tafadhali tuweke chini kidogo, tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini.
Waheshimiwa, tafadhali rudisha gari yenu nyuma kidogo. Kuna huko nyuma. Please waheshimiwa, weka gari toilet kidogo. Hii gari yenu isonge nyuma, wananchi wengi wako huko nyuma. Please, tafadhali kwa heshima kubwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ama namna hiyo ni sawa. Namna hiyo ni sawa. Basi watu wa Rongai, wacha nirudie ile nilikuwa nimesema kwa sababu ni ya muhimu. Nyinyi watu wa Nakuru tunawaheshimu sana, tunawaenzi sana, kwa sababu wakati tulikuwa hapa Nakuru, siasa ya Kenya ilikuwa haikai vizuri, na nyinyi watu wa Nakuru ndio tulianza na nyinyi hapa kwa imani yenu, kwa mapenzi yenu, kwa umoja wenu, ndio ulituambia tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi kwa niaba yetu nataka niwaambie watu wa Nakuru asante sana. Watu wa Nakuru, mnanielewa? Nimesema kwa niaba yetu wote asanteni sana. Na mimi nataka niwapatie hakikisho moja. I want to give you one assurance ya kwamba hiyo mkataba tuliweka hapa Nakuru ya kwamba siasa ya Kenya itabadilika, itakuwa siasa ya kuunganisha Wakenya, itakuwa siasa ya maendeleo, itakuwa siasa ya sera. Mimi nawaambia watu wa Nakuru, hatuwezi kubanduka kutoka hapo. Hatuwezi kukubali nchi yetu irudi nyuma, bali we are marching going forward. Watu wa Nakuru tunaelewana? Watu wa Nakuru tunaelewana? Tafadhali, tafadhali waheshimiwa, ni kazi. Wewe mtu ya public address hapo nyuma, weka hiyo public address mahali mzuri. Tumekubaliana watu wa Nakuru, na ndio mimi nimekuja hapa leo kwa sababu hiyo safari ya kuunganisha Kenya, tuliungana kama watu wa UDA. Ni kweli ama si kweli? Lakini tena sasa tumeungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na ANC. Tumeungana na Mheshimiwa Moses Wetangula na Ford Kenya. Hiyo safari tulianzisha hapa bado inaendelea mbele, tunazidi na kuunganisha Wakenya. Mimi nawauliza tukiwa hapa Nakuru, mnakubali tuungane na Musalia na Weta? Mnakubali tuungane ANC, Ford Kenya na UDA? Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane, tuungane, tuungane. Na mabango chini kidogo tu. Nia yetu jameni, katika kuungana vile mnaona tumeungana, ni kwa sababu kuna watu wachache wanafikiria ya kwamba wanaweza kutupanga kama Wakenya. Kuna watu wachache ati kwa sababu wako na pesa, ati kwa sababu wako na mamlaka, ati kwa sababu wako na uwezo, ati kwa sababu wako na ushawishi, ati wanataka kutupanga kama Wakenya. Wameteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya. Wameteka nyara mambo ya siasa ya taifa letu la Kenya. Lakini tunawaambia hamuwezi kuteka nyara uongozi wa taifa letu la Kenya kwa sababu sisi ni nchi huru. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na ndio tunasema hivi, tunaungana ili watu wachache kwa sababu ya uwezo na mamlaka na ushawishi Wasifikirie ya kwamba Kenya hii ni yao peke yao. Kenya hii ni ya Wakenya milioni 50, na kila Mkenya ako na haki ya kujiamulia. Mimi nauliza nyinyi watu wa Rongai, si mliviona majamaa kule Nairobi ati wameketi chini kwa mahoteli, ati kwa mikahawa, ati kwa maofisi, ati wanasema wamefanya interview, wanatutafutia kiongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu hapa Rongai, kuna watu mliwatuma kwa hoteli waende watupangie nani atakuwa rais? Kuna mtu mmemwambia atumie ofisi yake kutupanga? Nyinyi ndio kusema ama wale ndio kusema? Uamuzi itatoka kwa ofisi ya mtu ama uamuzi iko kwenu? Uamuzi itatoka kwa hoteli ya fulani ama uamuzi iko kwenu? Sasa wale wako kwa maofisi na mahoteli mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingwi? Ati mnawaambiaje? Ati Rongai mumesemaje? Ati Nakuru mumesemaje? Hey! Naona kuna majamaa watakuwa na mwaka mrefu. Wananchi ndio wao wamekataa. Wananchi wamekataa kupangwa. Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Nakuru. Sawa sawa. Mumesikia jana wanajaribu kuuza uoga, wanajaribu kuuza porojo, wanajaribu kutuletea uchochezi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Rongai, si tulikuja hapa mimi na Uhuru Kenyatta tukaomba kura yenu? Si tuliomba kura yenu? Kuna kura yoyote tuliiba hapa Nakuru? Uhuru Kenyatta ni mwizi wa kura? William Ruto ni mwizi wa kura? Tunataka tuwaambie watu wa kuzimia, tafadhali punguzeni pombe na punguzeni bangi. Ama ni aje? Hawa watu wa kuzimia, kwa sababu hawa watu wa kuzimia hawana mpango, hawana sera, wamechanganyikiwa. Ati sasa wanataka kuuza uchochezi wa wizi wa makura, kwa sababu wanataka kuturudisha pale kwa mambo ya uchochezi na vita. Tunawaambia watu wa kuzimia, please, wacheni uchochezi wa wizi wa kura. Hakuna kura Uhuru Kenyatta aliiba. Hakuna kura William Ruto aliiba. Uhuru Kenyatta si mwizi wa kura. Please, heshimuni rais wa Kenya na muheshimu Hasla. Tulishinda hii kura kwa kura ya wananchi. Na wale wanamangamanga na hawa watu wa kuzimia, mimi nataka niwaambie wale wa mama, tafadhali please, wale watu wanajaribu kusema ati Uhuru Kenyatta ni mwizi wa kura, sijui Hasla ni mwizi wa kura, tunataka tuwaambie punguzeni bangi na mupunguze bombe. Tunaelewana? Kwa sababu mimi nikiona hawa watu, mimi nawaona akili yao si sawa sawa. Bangi ndio imezidi na pombe ndio imezidi. Mimi nauliza nyinyi, kati ya wale wanaongea saa hizi na mimi ambaye nasimama hapa, si mimi ndio nilifanya kampeni ya Uhuru Kenyatta sehemu kubwa? Ni kweli ama si kweli? Mbona watu hawataki tuseme ukweli? Hawa watu wanaongea ongea saa hizi, siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Uhuru Kenyatta hatukuwaona, si ni kweli? Alafu saa hii wanaamuka na bangi na bombe wanaanza kusema kura iliibiwa. Hawa watu ni bure kabisa. Sijui kama tunaelewana.
Jambo la pili, mkiona tumeungana hivi, wale tunashindana na wao ati wanasema wanataka kubadilisha katiba, walete rege, waongeze vyeo, waongeze mamlaka, sijui wapange mambo ya viongozi. Sisi tumewaambia mambo ya vyeo na mamlaka na rege na kubadilisha katiba na mambo ya viongozi itangojea mpaka tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa wananchi. Tunakubaliana jameni? Ndio mnasikia Manuel anasema uchumi wa haki na usawa. Mnasikia Man ma DVD anasema uchumi bora, pesa mfukoni. Na huyu hasla wa UDA anasema tutapanga uchumi kuanzia chini tukienda juu, kutoka bottom, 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 bottom. Hapo ndio tuko mambo ya uchumi. Nyinyi watu wa Rongai mnasema tupange katiba kwanza ama uchumi kwanza? Uchumi kwanza, uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo na tupange universal health coverage. Hebu nione wale wanasema uchumi kwanza, uchumi kwanza. Sawa. Mimi nataka niwaambie mambo manne ambayo yametuleta pamoja na hawa wangwana na jeshi kubwa yetu ya UDA. Jambo la kwanza, tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kupanga mambo ya biashara ya hawa watu wa chini. Wewe mwananchi wa Rongai, hautakopa tena pesa kwa Fuliza, hautakopa pesa tena kwa mambo ya mashailo. Tutalete bilioni 50 pesa ya serikali tukusaidie wewe usihangaike na madeni ambayo iko na interest ambayo haiwezi kulipika. Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbegu na mbolea ili kila mkulima azalishe mazao ya kutosha. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Na jambo la nne, tunawatangazia tukiwa Rongai Nakuru, kabla ya Disemba mwaka huu, before December this year, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ndio kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Rongai, tumekubaliana? Mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mimi nataka niwatahadharishe, sawa sawa. Si mnajua mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulianza vizuri, tukajenga reli, tukajenga barabara kilomita 10,000, tukaunganisha stima watu milioni 8.5, tukafanya mambo ya TTI 170. Lakini wakati ilifika ili tupange ajira ya hawa vijana, hawa wangana wakatuletea kisirani, wakapinga hiyo maneno kwa sababu wanataka hawa vijana wakae bila ajira, ati ndio wabebe mawe waende wafanye vita. Wakati tulipanga vile kila Mkenya tunaweza kuondoa umaskini, wakalete njama ati ya kubadilisha katiba kwa sababu wanataka wananchi wengi wenye umaskini wawe rahisi wa kununuliwa ili waweze kuwapigia kura, waendelee kutukalia, waendelee kulinda maslahi yao, waendelee kuongeza mali yao, wananchi wengine wazame. Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu leo, sawa sawa. Si mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya? Ni kweli ama si kweli? I am standing here to tell you good people, kuna watu wanatukae kwa umaskini makusudi, na watu taki vijana ajira makusudi.
Kwa sababu wameteka nyara nchi, wanataka watufanye tuwe watumwa wao. And I want to announce to them from Nakuru, my good friends, you will not succeed in capturing this nation. We are going to free ourselves, and this nation is going to belong to 50 million Kenyans. Tumekubaliana ndugu zangu? Tumekubaliana? Tunafanya pamoja. Kwa hivyo hii collab ya UDA, ANC na Ford Kenya mbali, hii ya Kenya Kwanza, nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona wewe unashout sana pesa mfukoni? Unataka kitu kwa mfuko? Man ma DVD anasema nini? Omwami Musalia Mudavadi aongee. Wapi nuru ya Omwami Musalia Mudavadi? Mnajua jamaa earthquake? Mnajua jamaa wa earthquake ako area?
Haya, haya, weka mkono juu, kunja, tingiza, earthquake, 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 earthquake. Asante sana.